Lakini kuchaguliwa huku kuendane na yale makusudio na matarajio ya wananchi. Waheshimiwa madiwani, imechaguliwa, watu wanatamani kuona mabadiliko, wanatamani kuona kitu kutoka kwenu. Niwaombe sana, tudumishe upendo na mshikamano miongoni mwetu. Tudumishe upendo na mshikamano miongoni mwa madiwani na wataalamu. Lakini tudumishe upendo na mshikamano na wananchi wetu. Sisi tuwe daraja kati ya wataalamu, sisi tuwe daraja na wananchi wetu, sisi tuwe daraja na viongozi wetu wengine. Hii itatusaidia kufanya kazi kwa pamoja. Tunakwenda kufanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Uko mpango wa taifa wa mwaka 2025-50, lakini iko ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao tumeinadi na tukakubaliwa. Hivyo vyote vinataka usimamizi ili malengo yafikie, na malengo ni kuona kwamba wananchi wanapata huduma bora. Tunao vijana, tuende tukawe nao karibu. Ziko fursa za vijana, tuzitafute, tuzijue, tuende tukawaelimishe. Lakini kikubwa, tuende tukatoe somo la uzalendo kwa vijana wetu. Inawezekana hawajui tumetoka wapi, inawezekana hawajui tumesota vipi kuitengeneza amani hii. Ni wajibu wetu kama wazazi, ni wajibu wetu kama viongozi kwenda kukaa nao na kuwaelimisha. Lakini kikubwa, idara ya maendeleo ya jamii, mtoke mkaongea naye na vijana, waelezeni fursa zilizoko. Kiu yao ni kuona wanapata ajira, na hili ni tatizo la dunia, sio la Tanzania, lakini tujitahidi kwa kadri tutakavyoweza kuhakikisha kwamba kile kidogo kilichopo basi wanakiona na wanakipata. Lakini niwaambie wataalamu wetu, nyinyi ni wabobezi katika maeneo yenu, nendeni mkatoe utaalamu kwa kadri ya hali inayotakiwa. Hawa sifa yao ni kujua, sisi sifa yetu ni kujua kusoma na kuandika, lakini ndio viongozi. Kwa tushirikiane, utaalamu wenu na uongozi wetu viendane ili kuleta matokeo chanya kwa jamii yetu. Lakini tuwaambie wananchi nao wana wajibu wao kwa halmashauri yao. Kuna tozo ndogo ndogo, kuna kodi ndogo ndogo, kuna kutunza mali na usafi, nao twende tukawaelimishe ili turahisishe kazi za halmashauri. Lakini tuna wajibu mkubwa wa kuongeza mapato. Mapato ndio moyo wa halmashauri. Bila pesa hayo yote tunaongea hakuna kitu. Nakumbuka mkurugenzi, wakati mimi nakuwa mstahiki meya, tulikuwa tunakusanya bilioni 3. Tulisimama mpaka leo tunakusanya bilioni 7. Kwa hiyo hili linawezekana. Tukiunganisha nguvu tunaweza kujikuta tunafika kwenye bilioni 10, na hii ni moja ya sifa ya kuipeleka Singida kutoka manispaa kwenda kuwa jiji. Mapato pia ni moja ya kigezo cha kuangaliwa ili kufikisha hilo jambo. Tuendelee kuangalia usafi wa mji wetu, tuendelee kuimarisha usalama wa mji wetu, lakini kikubwa ninaamini kadri tutakapokwenda, kadri tutakaposhirikiana, tutafika mahali tutaiona Singida yetu inapaa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nikushukuru sana, umenipa heshima ya kutoa salamu. Basi na mimi niwaahidi nitashirikiana na nyinyi. Mimi ni yule yule, sijabadilika. Nafikiri mnanifahamu wakuu wa idara na vitengo na watendaji wa kata. Kwenye kazi tutaongea, lakini tutabaki kuwa marafiki. Mwenye jambo lake aniambie tushirikiane, na mimi nitakwambia wakati wote ninapoona mambo yako vipi au ninapohitaji ushirikiano. Hali kadhalika katibu tawala wa mkoa tutakusumbua, katibu tawala wa wilaya, lakini sio usumbufu mbaya, ni usumbufu wa kuhakikisha kwamba Singida yetu inasonga mbele. Niwashukuru tena kwa mara ya pili, ninawaahidi ushirikiano mkubwa wakati wowote, na mimi naomba mnipokee nitakapokuwa nahitaji. Baada ya kusema, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Mstahiki Meya, asante sana.